Umepata wewe kwa sababu Mungu amekuchagua. Pia nipende kurudisha shukrani zangu mbele ya mtumishi wa Mungu kwa sababu hii pia ni neema ya ajabu na ni baraka kwangu, pia ni kitu ambacho sio cha kawaida, lakini ninajua kwa sababu Mungu amenitumia kuona kwamba naweza kusimama ndani ya siku ya leo, nami nitasimama kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amina. Basi bila kupoteza muda, nitaenda katika ujumbe wa somo langu ambalo linaenda kwa kichwa kinachoitwa hekima. Unaweza ukaandika hekima. Andika hekima. Tunajifunza. Nitakugaia mistari ya Biblia, lakini nataka tujue kwanza nini maana ya hekima, au hekima ni nini? Hekima ni kitu gani? Yes. Point. Hekima ni busara. Hekima ni busara. Unaweza ukaandika mbele, ukaweka mkato, ukaandika kushuka kiasi. Lakini ninaongeza neno moja, kupanda kiasi ikibidi. Hiyo ndio maana ya hekima. Hekima ni busara, kushuka kiasi, lakini ikibidi kupanda kiasi. Tunaposema kiasi, tunamaanisha ufanye usije ukapita katika lengo. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye lakini uchunge usije ukapita katika lengo ambalo ulikusudia kulifanya katika jinsi hiyo. Nitatoa mfano mdogo. Wakati Yesu akiwa na wanafunzi wake, iko sehemu ambayo wanafunzi walishindwa kumtoa pepo mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanafunzi waliposhindwa kumtoa pepo mchafu, Yesu aliwauliza, enyi watu wa imani haba, nitavumiliana nanyi mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini lile neno katika ulimwengu wa roho alikutamkwa vile ambavyo tunadhani. Lilitamkwa katika makali, lakini lilitamkwa katika hekima ya lengo la kutengeneza. Haleluya. Na ndio maana baada ya wao kuambiwa yale maneno, wakaenda wakakaa wakajitafakari, na Biblia inasema baada ya kusikia yale maneno walitamani kupandisha viwango vyao vya imani. Haleluya. Na baadaye kweli walifikia katika viwango vile ambavyo waliona wao vinawafurahisha ndani ya mioyo yao. Ingawa Kristo hakukoma kusema, wakati umekuja wakamwambia kwamba tunafurahi Bwana kwa sababu mapepo yanatutii, bado akawaambia msifurahi kwa kuwa mapepo yanawatii. Haleluya. Furahini kwa sababu neema ya mbinguni ipo kwa ajili yenu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hekima ambayo alikuwa akiitumia katika kutafuta kile kilicho chema kwa ajili ya wanafunzi. Haleluya. Kuna wakati alionyesha kuwaonya, lakini ni katika hekima. Kuna wakati alionyesha kuwarudi katika hali ya upole, lakini ni katika hekima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaizungumzia hii hekima na tunataka tujue hekima ni nini. Tumeona kwamba hekima ni busara, lakini pia hekima ni unyenyekevu, ni hali ya kushuka. Katika kushuka kwa hekima ni lazima uchunge na uangalie hekima yako iwe katika mambo ambayo Mungu anayahitaji. Haleluya. Maana asili kuu ya hekima ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Ili neno hekima ni neno Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unapaswa kuangalia katika jinsi ya hekima yako, ni namna gani unatembea katika hekima yako ukimfurahisha Mungu, si mwanadamu. Haleluya. Ndio maana tukasema hekima ina vipengele ambavyo vinaweza vikafanya hekima ikaonekana sio hekima kwa wanadamu, lakini kwa Mungu ikawa ni hekima. Haleluya. Kwa sababu Mungu ana njia zake na wanadamu wana njia zao. Haleluya. Kwa hiyo unapopaswa kuionyesha hekima, basi ionyeshe hekima. Nikiwa na maana Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa mifano migumu. Yes, nitatoa mifano migumu vile Roho Mtakatifu anavyoniongoza. Dada uliopo hapa, hauwezi kuonyesha hekima kwa mwanaume eti kwa sababu amekuja anakwambia anakutaka akutumie kimahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Eti kwa sababu una hekima uonyeshe hekima, kwa sababu una hekima uweze kumkubalia, na wakati kile kitendo si chema. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuonyesha hekima. Sasa hapo ndio tunaonyesha ile hekima ya upande mwingine ambayo tulisema kwamba iko hekima ya makaripio, iko hekima ya maonyo ambayo unaweza akapewa mtu, lakini ikawa katika hali ya kumtengeneza na wala isimuumize. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama ikatokea itamuumiza, lakini atakaa chini na kufikiria na kuona kwamba lakini ili jambo lililofanyika kweli si sahihi. Haleluya. Kwa sababu yako mambo ambayo unaweza ukayafanya yakaharibu, yasitengeneze wala yasijenge. Haleluya. Lakini iko hekima ambayo unaweza ukaitumia ikatengeneza hata kwa yule ambaye akili yake haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Asili ya neno hekima linatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama neno hekima ukilitumia kutoka kinywani mwako na wewe asili yako ni uungu ndani yako, basi litajenga kwa jina la Yesu. Sasa ninakuja katika pointi yangu katika Biblia. Kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari, tutaanzia mstari wa 12 mpaka pale Roho Mtakatifu atakavyotuwezesha. Biblia inasema, mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mstari wa 13. Anasema yes, mstari wa 12 na wa 13 anasema, mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Hii ni pointi ambayo hekima ilijieleza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amefanya kuwa werevu kuwa kao lake. Kwa mtu yeyote ambaye ana hekima ndani yake, werevu utakuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Busara itakuwa ndani yake. Kwa sababu gani? Unapotembea na hekima, popote utakapotamka, chochote utakachotaka kukifanya, ni lazima uweze kuitafuta busara ya utendaji kabla ya kwenda kwenye kutenda. Haleluya. Ni lazima uangalie madhara, uangalie faida ya jambo ambalo unaenda kulifanya. Lazima uangalie faida na hasara, ni kipi kitatokea baada ya mimi kufanya hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anazidi kusema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu. Yes, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Hekima anazidi kujielezea. Anasema kwamba kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale nilisema kwamba hekima hatuwezi kuitumia kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Iko hekima ambayo tunaweza tukaitumia katika njia ya busara, katika yaliyo mema na utendaji wake. Lakini iko hekima ambayo tunaweza kuitumia wakati wa Mungu atakapokuja kusimama kutujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hekima ambayo tunapaswa kuitumia wakati Mungu atakuja kutujaribu ni kuchukia uovu. Haleluya. Sasa jinsi gani tunachukia uovu? Ni lazima pale kwenye uovu tukaripie. Haleluya. Ni lazima kwenye uovu tukaripie. Tutamke kwa kukaripia, lakini kwa njia ya kujenga, si kwa njia ya kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio hekima anajielezea. Ni Mungu mwenyewe. Tutaenda mbele tutaona ni namna gani anasema
juu ya haya mambo. Na hivi vitu ni siri kubwa ambayo
imejificha, ambayo
kawaida ili tuweze kutembea katika njia ambayo yeye anahitaji. Anasema katika mstari wa 14, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi.
Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Hekima anajielezea kwamba shauri ni lake, si ndio?
Anasema shauri ni lake na maarifa ni yake. Kwa ina maana katika hekima ndipo kuna shauri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona mtu yoyote ambaye anasimama na kumjenga mtu na kumshauri mtu na kumlegeza mtu kwa jinsi ya upole katika namna yoyote, awe amevunjika moyo, awe amekata tamaa, awe ameenda kinyume na njia za Mungu, ukiona huyu mtu ambaye anasimama katika shauri, katika hekima, katika busara, huyu mtu ana kinywa cha Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio hekima ambayo Mungu anaizungumzia, ambayo ni asili inayotokana na yeye. Anasema shauri lake. Huwezi kuwa na ushauri pasipokuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa kitu kimoja. Mtumishi wa Mungu yeyote anayesimama katika njia ya Mungu, atakapoenda sehemu yoyote, atakapotamka neno, litapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kinachozungumza si yeye, anayezungumza ni Mungu aliyoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Mungu ndiye asili ya hekima. Kwa hiyo neno lolote ambalo atalitamka huyu mtu wa Mungu ambaye anaenda katika njia ya Mungu, basi litakuwa na kibali kwa sababu limejawa na hekima ndani yake. Haleluya. Tunaendelea kuona juu ya neno hekima. Nimekuja na neno hekima kwa sababu ninajua ili ni neno ambalo linaweza likatutoa sehemu fulani na kutupeleka sehemu fulani. Anasema kwa msaada wangu wafalme umiliki. Kumbe kwa msaada wa hekima wafalme wanamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa msaada wa hekima maraisi wanatawala. Haleluya. Pasipo hekima hauwezi kutawala. Na ndio maana tunaona mifano midogo katika nchi za wenzetu, wa marais au viongozi wanaokosa hekima, watu huenda kinyume nao. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ile hekima ya uongozi inakuwa imetoweka ndani yao, na hekima ya uongozi inapotoweka ndani yako, busara na kila kitu ambacho unapaswa ukifanye sawa na mapenzi ya Mungu, vyote vinatoweka ndani yako. Haleluya. Hapa tunaongelea kwa kila mmoja ambaye anamjua Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unapaswa kujua kwamba chochote ambacho utakifanya kwa ajili ya shauri la Mungu ni lazima uwe na hekima. Anasema kwa msaada wangu wafalme umiliki, na wakuu wanahukumu haki. Na wakuu wanahukumu haki. Point hiyo, wakuu wanahukumu haki. Ziko hukumu za aina nyingi ndani ya dunia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeziona hukumu zisizo na haki. Haleluya. Lakini pointi ya msingi inasema na wakuu wanahukumu kwa nini? Kwa haki. Pasipokuwa na hekima hauwezi kuhukumu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Pasipokuwa na hekima hauwezi kutoa maamuzi yenye haki ndani yake. Haleluya. Natamani mtu mmoja anielewe. Natamani mtu mmoja anielewe. Pasipokuwa na hekima hauwezi kutoa maamuzi wala hauwezi kutoa ushauri ambao utakuwa umenyoka katika njia ya Mungu na mtu akaweza kupata yale matunda ya ushauri wako. Haleluya. Kwa anasema kwa uwezo wake, kwa ukuu wake, watu wanahukumu hukumu zilizo haki. Anasema na wakuu wanahukumu hukumu za haki. Kwa kumbe ziko hukumu zisizo na haki hapa duniani na ziko hukumu zenye haki. Nitakutoa kidogo hapo, nitakuleta kwenye mfumo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu katika kitabu kitakatifu kinasema kwamba yeye alikuja duniani kwa ajili ya mambo matatu. Nani ajuaye? Jambo la kwanza ni haki. Jambo la pili ni kutushuhudia juu ya dhambi, lakini jambo la tatu ni kutushuhudia juu ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimetamka hii point? Anasema anawasaidia wakuu kuhukumu kwa jinsi ya haki. Sasa huyu mkuu anayesaidiwa kuhukumu kwa jinsi ya haki ni nani? Ni ule mkuu ambaye ndani yake yuko Mungu, yuko Roho Mtakatifu. Haleluya. Hauwezi ukahukumu hukumu ya haki kama Mungu hayuko ndani yako. Haleluya. Na Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuhukumu hukumu za haki, kwa sababu hukumu inaanziaga ndani yetu. Sisi tulio watakatifu au tulio wa Mungu, hukumu huanziaga ndani yetu. Wakati wengine wanaisubiri hukumu ya juu ya mwisho wa wakati ambao Mungu ameusema, sisi hukumu hutembea ndani yetu kila wakati. Na ndio maana kila tunapofanya jambo ambalo linaonekana si jema kwa ajili ya Mungu au litaonekana si jema machoni pa watu, basi iko hukumu ambayo inanena ndani yetu. Haleluya. Yako majuto ambayo yananena ndani yetu. Haleluya. Tuko kwenye msingi wa hekima. Na pointi tuko kwenye hekima. Na ndio maana nadhani hakuna mtu ambaye hapa alitembelewa na Roho Mtakatifu na akaitenda kazi ya Mungu kufikia sasa, akafanya jambo ambalo haliko sawa, akashindwa kujutia ndani ya moyo wake. Haleluya. Hilo jambo lipo kwa kila aliyeamini kwamba Yesu ni Bwana. Haijalishi umetenda kwa kutaka au kwa kutokutaka, lakini ukiona au ikionekana kwamba jambo lililofanyika ni kinyume na sheria ya Mungu, ni lazima ile sheria ya Roho uzima iliyoko ndani itakuhukumu. Haleluya. Yes. Ndio maana anasema yeye anawasaidia wakuu kuhukumu haki. Au wakuu si wakuu wa ulimwengu kwa jinsi ya kawaida, bali ni wakuu ambao wana busara na hekima ya kimungu ndani yao. Haleluya. Tunaendelea. Anaendelea kusema katika ule mstari wa 16 akasema, kwa msaada wangu wakuu utawala. Mstari wa 15 tumeona anasema kwamba kwa msaada wangu wakuu wanahukumu haki. Mstari wa 16 anasema kwa msaada wangu wakuu hutawala. Haleluya. Kwa msaada wa hekima wakuu hutawala. Pasipo hekima huwezi kumtawala mwanadamu. Haleluya. Na ninakupa siri moja, hekima ilivyokuwa ya ajabu sasa. Yaani kuna watu duniani hekima hawana, lakini wanapenda hekima na wanapenda kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapenda busara. Haleluya. Na ndio maana kuna wakati hata mtu anaweza kuonekana akili yake ni mbaya. Ninaenda mbali kutoa mfano, hata mtu ambaye anaonekana akili yake haijakaa sawa, ukajaribu kumtreat kwa ukarimu na upole, ukajaribu kumwonyesha kitu cha kuonyesha hekima, yule mtu ingawa hajui ile hali, lakini kwa ile hali unayomuonyesha atakaa na atasikiliza, ingawa haelewi kinachoongelewa. Haleluya. Kwa sababu hekima ni sauti ya kubembeleza. Hekima ni sauti ya maneno matamu katika Kristo ambayo yanajenga roho ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo chochote ambacho kitatamkwa katika misingi ya hekima, hichi kitu lazima kitazaa matunda. Haleluya. Haleluya. Anaendelea kusema, na waungwana na waamuzi wote wa dunia, kwa msaada wake, kwa msaada wake wakuu utawala na waungwana. Waungwana ni watu aina gani basi? Waungwana ni watu wenye busara, ndio kitu tulichosema. Waungwana ni watu ambao wanapenda mapatano. Waungwana ni watu ambao wanatembea katika shauri ambalo wanahisi ni shauri jema. Pale wanapoamini kwenye wema ndipo wanapotembelea watu waungwana. Haleluya. Muungwana siku zote hapendi kuona mtu aliye pembeni yake na mtu aliye pembeni yake wanakosana. Haleluya. Wote waungwana. Kwa hiyo shauri hilo analisema Mungu kwamba kwa msaada wake waungwana na waamuzi wote wa dunia, watu wote wenye vyeo katika dunia, kwa msaada wake yeye wanatawala. Sasa nikupe siri katika nyakati za mwisho. Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na siku za hatari sana, si ndio? Watu tutatengeneza chuki wenyewe kwa wenyewe. Kuna vitu vitatushikilia na kusahau ule ubinadamu ambao tulitokana nao. Haleluya. Sasa hiki kitu kinaleta athari gani kwa wale ambao wako juu yetu?
Sababu Mungu anasema yeye ni Mungu wa wafalme ambaye atawahukumu wafalme. Haleluya. Kwa hiyo sehemu yoyote kama yuko mtu ambaye ni mfalme au ni kiongozi, yeye akaikosa hekima au akakosa neno la busara, basi hiyo sehemu ni lazima kuna jambo litatokea ambalo si jema. Haleluya. Ninatoa mfano, tunaenda kwa Farao. Farao alikosa busara na yeye alikuwa ni mfalme. Haleluya. Lakini pia hata Sauli mwishoni alienda akaikosa busara, akawa anatembea katika jinsi ya kibinadamu. Aliacha ile misingi ya roho, akawa anatembea katika misingi ya kibinadamu. Ninaongea kwa ajili ya mtu mmoja ndani ya siku ya leo. Haleluya. Ninaongea kwa nafsi ya mtu mmoja, maana Mungu anamwangalia mtu mmoja. Haleluya. Wewe ni mfalme wa kesho. Wewe unaangaliwa katika familia yako, wewe unaangaliwa huko uliko, kwa sababu wewe ni wakili wa siri za Kristo, sawa sawa na kitabu cha Wakorintho kinaposema. Kwa kama ni wakili, ni lazima uitafute hekima ambayo itakufanya wewe Mungu asimame na wewe katika kila njia ambayo unatembea. Haleluya. Na Mungu aweke kibali ndani yako. Sasa tunajifunza kuhusu hekima. Je, huyu hekima ni nani? Au hekima ni nani? Au nini siri ya hekima? Huyu anayesema mimi ndiye, mimi ndiye, kila sehemu anasema mimi ndiye, mimi ndiye. Tutaenda kumuona mbele. Tutaenda kumuona mbele. Anaendelea anasema katika mstari wa 17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Nani analikumbuka hili neno katika Biblia? Hili neno alilisema nani? Nani anakumbuka? Haya ni maneno ya Mungu halisi ambayo hata Kristo Yesu aliyarudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama hekima imesema inawapenda wale wanaompenda yeye hekima. Je, hekima ni nani? Ni fumbo ambalo limejificha, lakini ni kitu ambacho tutakipata na kukijua, kwa sababu taa imewekwa juu ya kinara ili kila kilicho sirini kipate kufichuka. Haleluya. Kwa hakuna kitakachojificha. Vile ambavyo vimebahatika kufichuliwa, basi tutavifichua kwa jina la Yesu ili tuweze kupata maarifa zaidi na kumjua huyu Mungu zaidi katika viwango. Haleluya. Kwa hiyo anasema ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Tutaenda sawa sawa, na nina imani kuna watu wameshaanza kuelewa nini ambacho ninakizungumzia, na wengine wataelewa kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Anaendelea anasema, utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Utajiri na heshima viko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Huyu ni hekima anasema. Alafu ninarudi tena kwenye maandiko, Biblia inasema kwamba dhahabu na mali na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Haleluya. Na hapa hekima anasema kwamba utajiri, katika mstari wa 18, utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Lakini Mungu anasema kwamba dhahabu na mali na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali yake yeye. Haleluya. Na anasema utajiri wake unadumu milele. Haleluya. Baraka zake zinadumu milele. Tunakuja kwenye point, tutaelewana taratibu. Tutaelewa ni namna gani kuna connection baina ya hekima na yeye Mungu mwenyewe. Haleluya. Yeye anasema kila kilichojaza ulimwengu ni mali yake. Na hekima inasema utajiri na kila kitu kilichopo duniani ni mali ya kwake hekima. Na ukiwa na hekima basi utaupata huo utajiri udumuo milele. Haleluya. Kwa hiyo hekima asili yake ni Mungu. Lakini hekima ndiyo chanzo cha utajiri udumuo milele katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa kawaida.
Tunamuona Sulemani. Sulemani wakati anaambiwa na kuulizwa kwamba je, ni kitu gani nikufanyie? Akasema hakuna kitu zaidi ninahitaji zaidi ya hekima. Haleluya. Lakini Mungu aliongea neno moja. Wakati mwanadamu wa leo, sidhani kama ungefikiria juu ya kitu kinaitwa hekima. Zaidi ungefikiria kusema kwamba hebu Mungu nitengenezee kwanza mimi maisha yangu, alafu baada ya hapo tutajua tunafanya nini. Haleluya. Lakini mtu wa Mungu alisema kwamba ninaomba hekima, naye Mungu akasema, tazama, umeomba jambo jema kuliko yote. Haleluya. Umeomba jambo ambalo ni jema na umeufurahisha moyo wangu, na kwa sababu umeufurahisha moyo wangu, utajiri na vyote na mali zote za dunia nitakujaza. Haleluya. Nawe utamiliki, utakuwa tajiri, utakuwa na mali nyingi, kwa sababu umeomba jambo lililo jema. Haleluya. Unajifunza nini hapo katika hiyo point? Kumbe Mungu akai katika msingi wa kile ambacho unakiomba, na ndio maana akasema yeye si Mungu ambaye njia zake zinachunguzika kama mwanadamu. Akai katika kile kitu ambacho unakiwaza, bali anakaa katika kile ambacho yeye anakisimamia. Haleluya. Kile chema ambacho utamwomba Mungu akikipenda, anakiachilia kile ambacho ulikihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Lile jambo la ziada utakalolifanya kwa ajili ya Mungu, yeye hakilipenda, anakiachilia kile ambacho ulikiomba ndani ya miaka 20 iliyopita. Haleluya. Sulemani akaomba hekima, hakuwa na kujua kwamba katika hekima hii nitapata utajiri, lakini aliamini kwamba nikiwa na hekima nitakuwa na nguvu ya kufanya maamuzi, nitakuwa na nguvu ya kuamua katika taifa, lakini hata katika familia yangu. Tazama, Mungu anaenda kutazama lile neno, analiona ni neno jema. Wakati analiona lile neno ni jema, Sulemani alifikiria juu ya mali. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani hakufikiria juu ya utajiri wa dunia, hakufikiria kama angepata mali, kwa sababu tayari main point ilikuwa ni hekima, the wisdom. Alihitaji hekima. Kwa wakati anaenda kuzungumza na Mungu akiamini kwamba ninachoenda kukipokea ni hekima, Mungu anatazama mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatazama extra mile, anaangalia, anaona kumbe ameliomba lililo jema na ameufurahisha moyo wangu, na kwa sababu ameufurahisha moyo wangu, basi nitamgaia zaidi ya kile ambacho amekihitaji. Ndani ya siku ya leo ninakwambia, ukijaribu kuufurahisha moyo wa Bwana, Bwana ataufurahisha moyo wako. Haleluya. Ukiufurahisha moyo wa Mungu, Mungu ataufurahisha moyo wako. Tumekaa kwenye pointi moja ya kutaka sisi mioyo yetu iburudishwe na Mungu, lakini hatujawahi kuanza juu ya kumburudisha Mungu. Na hii ndio siri kubwa iliyojificha. Tunafeli kupata yale ambayo ni hatima ya maisha yetu, kwa sababu tunaenda katika misingi ya kutaka, sio Mungu anavyotaka. Mungu kaziweka sheria, lakini zile sheria sisi tunazibadilika, tunatoka nje ya sheria. Mungu ameweka vigezo vya kwenda katika njia zake, lakini sisi tunatoka nje ya vigezo ambavyo Mungu amehitaji. End of the day tunarudi kwa Mungu, tunalia kwa machozi, Mungu, kwa nini kwangu ufanye? Kwa nini haufiki kwangu? Lakini kumbe Mungu anasema kwamba wewe bado haujafika kwangu. Usiku utakayoamua kufika kwangu na kufuata njia zangu, ndio main point ya hekima. Siku utakayokuwa na busara kama uliokuwa nayo kwa baba yako aliyekuzaa au kwa mama yako aliyekuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Au kwa mtumishi wako au mchungaji wako. Yes, ndio siku Mungu atakayokutazama. Haleluya. Nashindwa jinsi gani naeleza, lakini ukweli uliopo ni kwamba tumekuwa na hekima za kuonekana katika macho, tuonwe na wanadamu, sisi tuna hekima.
By the way, naweza nikasema mimi naweza nikaonyesha hekima mbele ya mtumishi wa Mungu, nikahitaji kuonekana kwamba mimi nina hekima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ile hekima ni hekima ya kujionyesha na kujipambanua ili mwanadamu aweze kuona kwamba huyu mtu ana kiwango gani cha hekima, ili nimshawishi mwanadamu niweze kupata kile ambacho ninakihitaji. Haleluya. Sasa hakuna kitu kibaya kama hichi, ndio kitu ambacho kimeangusha watu wengi. Haleluya. Wako watu kwa njia hiyo ya kuona hekima wameangushwa na wamepotea kabisa. Haleluya. Wako watu walisimama hata kwenye madhabahu za Mungu, lakini wakaenda katika madhabahu zisizostahiki. Haleluya. Wakaonyeshwa hekima, ile hekima ya kibinadamu ambayo Biblia inasema kwamba hekima ile husilika na kuonekana kwamba ni hekima yenye nguvu, lakini kumbe ndani yake kuna kusudi la adui ambalo limebebwa nalo ni baya. Lengo lake la mwisho kabisa ni uharibifu na mauti. Haleluya. Kwa hiyo nadhani leo kama tukianza kuitengeneza hekima ambayo huyu jamaa anaisema hapa kwenye Biblia, tukaanza kutengeneza hekima kwa Mungu kwanza, tukaanza kumwambia Mungu kwamba kile unachokihitaji mimi nataka nikifanye ili sasa wewe unionekanie. Liko jambo linatokea kwenye maisha yetu nao sasa hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi sura ya 6 mstari wa 9, Biblia inaniambia hivi, Mungu anajibu maombi na anayatakabali maombi. Haleluya. Mungu ni Mungu ambaye anasikia hoja na anasikia kila mmoja anavyoomba. Lakini inawezekana ziko kuta ambazo wewe umezitengeneza zimezuia neema ya muujiza katika maisha yako na zimekuweka wewe mbali na Mungu. Haleluya. Pointi ni hekima. Kwa hiyo ziko kuta tumezitengeneza sisi na Mungu, na hizo kuta hajazitengeneza Mungu. Mungu amesema atakayetaka kunifuata achukue msalaba wake, ajitwike, anifuate. Haleluya. Wakati Yesu anakufa anasema kwamba sasa imekwisha, Eloi Eloi. Biblia inaniambia lilifanyika giza la ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pazia la hekalu likapasuka. Maana ya pazia la hekalu kupasuka ilionyesha ile neema. Haleluya. Kwa sababu kipindi cha zamani kulikuwa na sheria za Mafarisayo. Haleluya. Katika kuingia katika njia, katika nyumba za ibada. Lakini wakati pazia linapasuka inaonyeshwa neema kwamba neema imeingia sasa. Na yeyote ambaye anataka kuzungumza na Mungu azungumze naye, naye Mungu yuko tayari katika kumsikia. Haleluya. Kwa hiyo kama tumefahamu iko neema ambayo tayari imeshatujilia, basi ni lazima twende katika njia ya kumtafuta Mungu katika hekima ili Mungu atuonekanie. Haleluya. Natamani uendelee kunielewa. Natamani uendelee kunielewa. Tunaendelea. Mstari wa 19 anasema, matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Matunda ya hekima. Sasa hapo unaweza ukaandika faida ya hekima. Faida ya hekima. Alafu ukiandika tu hili neno unaweza ukawa unatembea nalo linakukumbusha. Anasema matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Kila mtu anajua hapa thamani ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama unaipata dhahabu tayari unaenda kujiandaa kuwa tajiri duniani. Haleluya. Si ndio? Lakini huyu hekima anasema matunda yake yanapita dhahabu, tena dhahabu iliyo safi ambayo tayari imeshasafishwa, imeshapitishwa kwenye moto. Hayo ndio matunda ya hekima. Huyu hekima tunayemzungumzia anaendelea, anasema Katika mstari wa 20, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwalisishe mali wale wanipendao. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwalisishe mali wale niwapendao. Jamani, misingi ya njia ya haki inatokana na nani? Inatokana na Mungu. Haleluya, haleluya. Anasema katika misingi ya haki, katika njia za hukumu. Nimezungumzia juu ya habari ya Roho Mtakatifu ambaye amekuja katika shauri la mambo matatu: haki, hukumu na dhambi. Hapa amezungumzia haki na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Manake anazungumzia juu ya misingi ya Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu ambaye anakuwa ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu anayezungumza hapa ni nani? Anayezungumza hapa tutaenda kumuona tu, na kama bado hujamuelewa tutaenda kumuona. Anaendelea kusema katika mstari wa 22, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo ya kale. Mstari wa 23, nilitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hekima anajifunua kinamna fulani katika mstari wa 22. Anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Mstari wa 23, nilitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwapo dunia. Yes, hekima anasema. Sasa je, ni nani ambaye alikuwepo tangu awali kabla ya kitu chochote kutendeka na kabla ya dunia kuwapo? Ukimwacha yeye Mungu, na yeye anasema alikuwa na Mungu kabla ya vitu vyote kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Mungu wakati anaanza kutenda mambo yake alikuwa na kitu gani jamani? Alikuwa na neno. Haleluya. Mungu alikuwa na neno, na neno ndicho kitu kilimsaidia kutenda kila kitu ambacho alikifanya. Na neno ni nani jamani? Neno ni nani? Mnaniangusha. Bwana Yesu asifiwe. Neno ni nani? Tunasoma Biblia. Neno ni nani? Neno ni Yesu. Haleluya. Kwa hiyo hekima anajifunua sasa. Anasema kumbe alikuwepo tangu zamani kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako. Yeye hekima alikuwako. Tumegundua kumbe inakuja sasa kwamba hekima ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni mwana wake halisi, ni Yesu Kristo. Kwa hiyo vyote alivyokuwa anavizungumza katika misingi ya kutafuta namna ya kuiweka hekima, ingawa ni agano la kale, lakini Yesu alikuwa anajifunua wazi wazi kupitia mtumishi wa Mungu Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Bwana Yesu anajifunua katika hekima. Anaendelea kusema mstari wa 24, wakati vilipokuwako vilindi na alizaliwa, wakati zisipokuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya milima na alizaliwa, alipokuwa hajaumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu na alikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi na bahari zilipopata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaishia hapa. Anasema kwamba kabla ya milima, kabla ya chemichemi za bahari, huyu Bwana alikuwepo, huyu hekima. Haleluya. Kwa kumbe hekima ni neno halisi la Mungu. Neno la Mungu ndio hekima ambayo mwanadamu inatakiwa ikae ndani yako. Haleluya. Na neno la Mungu ndiye Kristo Yesu ambaye ukimkubali na akakaa ndani yako, hii hekima itazunguka na wewe. Haleluya. Na ndipo tutaenda kulitimiza lile neno ambalo mtumishi wa Mungu Paulo analisema kwamba imetupasa kuwa mawakili wa siri za Kristo. Haleluya. Na Kinachofaa zaidi katika uwakili ni mtu kuonekana kuwa mwaminifu. Hauwezi kupata uaminifu pasipokuwa na hekima. Haleluya! Hekima ndiyo inatengeneza uaminifu ndani yake. Hekima ndiyo inazaa uaminifu. Ukitaka kuamini, nenda kwa Sulemani, uliza juu ya stori ya wale wamama wawili ambao mmoja alifanya kumlalia mwanaye na akamuua. Haleluya! Wakati wanaenda kwa Sulemani katika kutaka maamuzi, Sulemani asingekuwa na uaminifu, ile hekima isingefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alipojua kwamba huyu mtoto inawezekana sio wa huyu, na ndio maana amewahi kukubali kwamba huyu mtoto auawe, akajua kabisa sasa, baada ya kuonyesha hekima, ninatakiwa nisimame kwenye kipengele cha uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini? Wakati tunaitafuta hekima kwa ajili ya Mungu, wakati unaitafuta hekima kwa ajili ya maisha yako, basi endelea kumwomba Mungu aendelee kukugaia na nguvu ya kufanya kwa uaminifu. Haleluya! Kwa sababu unaweza ukawa na hekima ya kupambanua na ukajua kabisa kwamba hili linalofanyika si jema, lakini kwa sababu uaminifu hauko ndani yako ukapindisha ile hekima. Haleluya! Na ndio vitu tunavyoviona katika dunia. Watu wanateseka, watu wamefungwa, watu wamehesabiwa visivyo sahihi kwa ajili ya maisha yao. Si kwa sababu watu hawajui na si kwa sababu watu hawana hekima ya kujua kwamba makosa haya ni ya nani, lakini kilichokosekana ni uaminifu katika maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Na huu uaminifu katika maamuzi unakuja kwa sababu ya kukosa ile roho ya ujasiri ndani. Haleluya. Sasa Mungu anasema hakuweka roho ya hofu ndani yetu, aliweka roho ya nguvu. Haleluya. Kwa wewe kama ni mtu wa Mungu, kuanzia leo ninachoomba au Mungu anachohitaji katika maisha yako ni kwamba ni lazima uwe na hekima. Lakini ukishakuwa na hekima uwe mwaminifu, na katika uaminifu wako uwe na roho ya nguvu, roho ya ujasiri katika kuamua mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata kama utakuwa na hekima, lakini kama hauna roho ya ujasiri katika kuamua mambo yako, bado utalijua hili ni baya na bado utalikubali. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku utaenda kinyume na sheria ya Mungu. Na Biblia inaniambia, je, ni heri nikosane na Mungu aliyeniumba kwa ajili ya mwanadamu ambaye adhabu yake ninaijua ni kali? Yeye anayesema katika siku za mwisho yale mateso ni mazito kiasi kwamba hata kama yangeongezwa kidogo, hata sisi ambao tunaoamini hakuna angebaki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, niende katika njia ya hekima ya busara ya kutafuta kuonekana kwa mwanadamu ili nimkosee Mungu, au niende katika njia ya hekima ya Mungu na ujasiri wake ili niweze kuendana na Mungu na pia kuifuata sheria yake ili mwisho wa siku niweze kuona ufalme wa mbingu? Sasa katika haya mawili unapaswa uchague siku ya leo. Na kitu kikubwa katika pointi yangu juu ya neno hekima, ninakusihi kusimama na Mungu na kumwambia Bwana kwamba siku ya leo ninachokihitaji Bwana, unifanye kama Sulemani. Alitaka hekima, lakini katika kutaka hekima wewe ukamjaza yale mengine. Kwa hiyo siku ya leo unapaswa kujua kwamba lazima umuhitaji Bwana kwanza katika kile ambacho anakihitaji, alafu yeye Mungu atakuonekania katika yale ambayo Bwana ambayo wewe unayahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kutembea katika msingi wa hekima na haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki sana ndani ya siku ya leo, lakini pia Mungu atubariki wote na atupe neema ya kujua juu ya kutembea katika misingi ya hekima katika jina la Yesu.
Haleluya. Yesu akubariki. Bwana asifiwe. Wangapi mmeielewa hekima? Wanasema hekima ni ule uwezo wa kimungu unaokufanya utambue mabaya na mema. Bwana asifiwe. Amezungumza swala la Sulemani. Sulemani alikuwa na hekima kubwa sana. Nitakupa mifano miwili kwa haraka haraka. Mfano wa kwanza ameugusia, Kuna wamama wawili walikuwa wanaishi nyumba moja. Ukisoma kitabu cha utaandika, utasoma nyumbani. Ukisoma ile Wafalme wa Kwanza sura ya 3, utasoma nyumbani vizuri. Sasa wale wamama wakati wamelala usiku walikuwa wana watoto waliwazaa kama siku moja. Na wale wamama Biblia inawatambua kwamba walikuwa ni makahaba, wanafanya biashara ya kujiuza. Sasa huyu mmoja alivyolala akajigeuza vibaya, akamlalia mtoto akafariki. Alipofariki akamchukua mtoto wa mwenzake akamleta kwake, na yule wakaka aliyemlalia akampa yule mwenzake. Walipoamka asubuhi, yule mwenzake akasema huyu sio mtoto wangu, na yule anasema huyu aliye hai ni wa kwangu. Ukawa mvutano, wakaenda kwa mfalme Suleiman. Walipofika kwa Suleiman, Biblia inasema akawauliza, kila mtu anasema huyu ni wa kwangu, ni wa kwangu, ni wa kwangu. Suleiman akasema sasa kitakachofanyika, tumchinje huyu mtoto, tupasue katikati, huyu aondoke na kipande na huyu aondoke na kipande. Baada ya kuzika yule aliyekufa, sasa huyu aliye hai ambaye hajulikani ni wa nani, tumpasue katikati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema yule mama mwenye mtoto akasema hapana, bora huyu mtoto umpatie yule kwa sababu ana uchungu, si ndivyo watu wa Mungu? Lakini yule asiye na mtoto akasema ni sawa tu, tugawane tu. Suleiman hekima ikamtuma kwamba mwenye mtoto ni huyu. Kwa hiyo akamchukua yule mtoto akampatia yule mama. Sema amina tena. Lakini pia kuna mfano mwingine kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili. Suleimani alifatwa na Malkia wa Sheba, Queen of Sheba, Malkia wa Sheba. Yule malkia alisikia, yule malkia alikuwa na pesa, lakini alipofika akashangaa utajiri wa Suleimani. Unajua Suleimani alikuwa ni tajiri sana. Biblia inasema akamjaribu katika mambo yote, Suleimani akashinda. Ila jaribu moja ambalo ukiwa na hekima, kumbe hata kushinda majaribu unahitaji hekima. Sema amina. Sema amina tena. Alikuja na kipepeo. So, unamfahamu kipepeo? Eh? Okay, alikuja naye akasema, akawa amemshika, akamuuliza, unatuharibia video yetu ujue, wanarekodi. Sio unapita pita. Akamuuliza kwamba kipepeo, akasema kipepeo huyu yuko hai au amekufa? Bwana asifiwe. Suleiman akatafakari akasema no, mwenye kujua yuko hai au amekufa ni wewe ambaye yuko mikononi mwako. Sema amina. Kwa sababu huenda yuko hai, ila nikisema yuko hai huenda ukambinya akafanyaje? Akafa. Bonge moja la hekima. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama aliondoka anasema huyu jamaa sijawahi ona dunia nzima. Akasema wewe uko mikononi mwako. Kwa hiyo watu wa Mungu tunahitaji sana hekima. Hekima itatusaidia, hekima itatuvusha na tutapona kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Watu wengi hawatoki walipo, wanakalia pale pale kwa sababu hekima hawana. Hekima inatawala katika nyanja zote, iwe swala la kazi, iwe swala la familia, iwe swala la kimungu. Tunahitaji hekima ya Mungu. Biblia inasema Mungu anatupa hekima ambayo ni tofauti na hekima ya ulimwengu huu. Hekima ya ulimwengu huu kuna namna ambavyo unatakiwa uende, lakini hekima ya kimungu ukiwa nayo ina uwezo wa kukupeleka hatua nyingine. Shika kichwa chako, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba hekima iwe juu ya maisha yangu. Katika kila jambo nitakaloliamua liambatane na hekima. Katika kila jambo nitakalolifanya hekima yako iamue. Kwa jina la Yesu, nipe hekima Bwana, nipe hekima Jehova, nipe hekima Masia, nipe hekima niweze Bwana kutembea sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Simama kwa miguu yako, chukua sadaka yako. Una sadaka, inua sadaka yako. Baba, asante katika jina la Yesu. Na Kushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wamefika katika ibada hii. Yesu Kristo, naomba Mungu kaonekane juu ya maisha yao, kubariki na waombea baraka na kibali na neema. Mkono wako ulio hai Bwana ukawakumbatia na kuwatamia katika jina la Yesu. Amen.
Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, namrudishia kwa furaha. Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, namrudishia kwa furaha. Alichonipa yeye, namrudishia. Alichonipa yeye.
Bwana asifiwe. Na mikono yako juu nikubariki. Tena tunakwenda kuomba kwa mtu moja mmoja. Baba Mfalme, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamefika katika ibada hii. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninawaombea kila mmoja aliyefika mahali hapa, na tunapokwenda kuweka mikono juu yao, Baba, ninaomba ukawafungue katika jina la Yesu. Amen. Na kwenye huko ni kukosa hekima. Mchungaji anaomba wewe hekima. Tunataka kufundisha hekima, ila vichwa kama mapapai visikii.